Maswali yalikuwa mengi, tulijadiliana vizuri sana na ikaonekana iko haja sasa ya kuzungumzia saikolojia ya mwanamme, wanawake waijue saikolojia ya mwanamme ikoje. Alafu baadaye tutawakusanya wote sasa, wanaume na wanawake, tutazungumza kwa pamoja. Lakini malengo ya semina zetu hizi ni kuweza kutoa elimu ndogo inayohusiana na masuala ya ndoa kwa wale ambao wako katika ndoa, kuweza kufahamiana ambapo wapi kunatokea matatizo. Je, haya matatizo yanasababishwa na nini? Hii ni elimu pana ambaye kila mwanamme au mke na mume wanatakiwa waifahamu, na wanapoifahamu huwa inapunguza kwa kiwango kikubwa sana matatizo yaliyopo katika nyumba. Hii ni kitu mujarrabu yani. Na kama mtu atapuuzia, ina maana kwamba kusema kweli ndoa yake itakuwa inayumba, kwa sababu atakuwa haelewi saikolojia ya mwenzake. Kwa hiyo lengo la semina yetu hii ni kuweza kujifunza. Tumewafunza wanaume wenzetu jinsi ambavyo wanawake wapo walivyo, madhaifu yao, mazuri yao, jinsi gani wanaweza wakaishi nao, sababu wanaume wanalalamika sana, hawawaelewi wake zao. Yaani wake zao wamekuwa walalamishi, wamekuwa watu wa matatizo, wamekuwa maombi yamekuwa mengi, matatizo yamekuwa mengi katika nyumba. Kwa hiyo wanaona kama ni viumbe kutoka sayari nyingine, yani sio kama wanadamu wenzao. Wengi wanalalamika katika hili jambo, na hii ni sahihi kabisa. Lakini vile vile wako wanawake wengi wanalalamika kuhusu wanaume, kwamba wanaume ni watu wa aina gani, matatizo yao yanafanana, wote watoto wa mtu mmoja tu, wote wako hivi, wako hivi. Wanalalamika wanawake wengi sana. Hizi kesi zinatufikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa viumbe wawili hawajafahamiana vizuri, na lengo la kutoa hizi elimu ni kujaribu kuondosha lile gap lililoko katikati, kuweza kuwafanya mwanamke amuelewe mume wake na mume amuelewe mke wake na aelewe tabia zake na mienendo yake. Kwa hiyo naombeni kama kutakuwa kuna points mtaziweka pembeni, halafu baadaye tutaulizana maswali. Tuko pamoja? Maana sisikii sauti. Tuko pamoja eh? Okay. Kwa hiyo hapo sio sehemu ya kusinzia. Hapa ni sehemu ya kusoma, kuuliza. Sisi tumeelewana eh? Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wote mliohudhuria hapa hatua zenu ziwe ni sababu ya kufutiwa madhambi, lakini iwe ni sababu ya kunyanyuliwa daraja. Lakini waliopo katika ndoa iwe ni sababu ya kuimarisha ndoa zetu, kuleta amani, utulivu, furaha katika majumba yetu. Lengo na makusudio ni hayo. Mpata tabu maana nitakuwa naangalia huku tu, nitakuwa nikaa katikati sasa. Lakini niyo nageukia upande huku. Nitakuwa nazikwepa kamera. Inshallah. Kwa nini tumeamua tuzungumzie maudhui hii? Utafiti, ndugu zangu wa kina mama, unaonyesha wanawake wengi kabisa hawawafahamu wanaume. Elimu ya kuwafahamu wenzao haitolewi kuanzia majumbani, na mpaka anapoingia katika ndoa anaingia mwanamke akiwa ni mbumbumbu kabisa, haelewi kuhusiana na mwanamume zaidi ya kujua mwanamume umbile lake liko hivi, yuko hivi, lakini tabia yake, ameumbwaje, anahitaji nini, wengi hawaelewi. Na hii ni utafiti, sio swala la kubuni. Yaani wameulizwa wanawake kabla ya ndoa na baada ya ndoa walikuwa wakielewa nini na wanaelewaje tabia za wanaume zao, hawajui chochote. Sasa ingine mtu kwa kwenye ndoa miaka 5, 6, 7, akiulizwa unamjuaje mume wako tabia zake, hata zile anazoziona tu. Lakini zile za ndani ambazo zinatokana na jinsi alivyo yeye, wanawake wengi hawazifahamu. Hili ni jambo liko wazi na limefanyiwa utafiti. Wanawake wengi hawafahamu, hamtufahamu sisi wanaume tunavyofikiri, tunafikiria kwa njia gani, hamtuelewi. Hamuelewi wanaume wanavyohisi, wala hamuelewi matarajio ya waume zenu. Sawa eh? Wala hamuelewi wanaume wanatumia njia gani katika kutafsiri maneno. Unaweza kumwambia neno akabadilika. Sasa neno dogo tu. Unaona? Kwa sababu gani? Wewe huelewi mwenzako anatafsiri nini. Wewe kwako neno dogo, kwake sio dogo kama unavyodhania. Sasa unapochukulia tatizo kwa upande wako kwamba ni dogo, lakini kwa mwanamume ni kubwa kwa sababu ya maumbile yake jinsi yalivyo, hapa tayari kuna tofauti imejitokeza. Sasa ni lazima uelewe kwamba hili nililozungumza kwa mwanamume, hili kwa mwanamke mwenzangu sawa, lakini kwa mwanamume hapana, ni tatizo kubwa sana. Usipoelewa hivyo utakuwa kila siku unalalamika mwanamume wako umuelewi, matatizo yake yako hivi. Kwa hiyo lazima uelewe anavyo tafsiri maneno. Lazima uelewe mwanamume anavyoona na anavyosikia. Hivi ni vitu viko tofauti kabisa kati ya mwanamume na mwanamke. Sasa hili gap hili kati ya ufahamu kati ya mwanamume na mwanamke, jinsi linavyozidi kuwa kubwa ndivyo ambavyo jinsi matatizo yanavyozidi kuongezeka ndani ya nyumba. Lakini jinsi gap linavyokuwa dogo ndivyo ambavyo mnaweza mkaishi kwa furaha na amani. Na sisi lengo letu ni kuwafahamisha wanaume, kuwafahamisha wanawake ili gap lipungue. Kila mtu ajue, hizi kumbe tabia zao, nilihudhuria semina mimi. Sawa, nilihudhuria semina 1 2 3, kumbe ndio hivi, mimi sijali sasa. Nishaelewa tatizo liko wapi. Kwa hiyo tayari pale umepunguza gap. Lakini bila kuelewa kupata elimu hizi ni ngumu sana. Kwa kesi nyingi ambazo zinakuja kwetu sisi kama mashekhe, maustadhi, zinazokwenda mahakamani, kesi za ndoa, chanzo chake ni mawasiliano mabovu kati ya mwanamke na mwanamume na mwanamume na mwanamke. Chanzo chake ndio hicho. Mimi nimesikiza kesi nyingi sana za ana kwa ana, za kwenye simu, saa nyingine usiku unapigiwa saa nzima mpaka unabadilisha simu unaweka huko sikio linakuwa la moto. Saa nyingine wanaongea wote wawili kwenye simu, wanataka wapate fatwa kutoka kwako. Subhanallah, wallahi ukimaliza unashinda tu kuambia jamani, nyinyi wote wajinga, wapuuzi, watupu, kwa sababu wamekuja kwako. Hakuna kitu cha maana. Sijui alinidharau akaniambia hivi, siku nilimwagiza afanye hivi hakufanya. Kuna siku visa vya miaka mitatu vinaletwa sasa hivi, miaka mitatu iliyopita. Washasahau. Sasa nilikuomba radhi lakini mimi sikumbuki. Unaona? Yaani unabishana na watu, unakupotezea muda wako, lakini unakuta kwamba tatizo ni nini? Ufahamu mdogo baina yao. Sasa hii inaitwa kitaalamu inaitwa emotion intelligence, akili za kihisia. Kuna akili za aina nyingi. Mtu anaweza kuwa na kitu kinaitwa IQ, yani ile akili ya darasani, akafaulu vizuri sana. Hii ni sehemu ya akili. Lakini akili muhimu, ndugu zangu kina mama, ni akili ya hisia. Hii IQ iache mtu afaulu apate division 1, sijui na nini, mahesabu, sayansi, achana nayo. Akili ya hisia, kujitambua wewe mwenyewe udhaifu wako katika hisia zako, kujitambua wewe mwenyewe nguvu zako katika hisia zako, lakini kuelewa hisia za mwenzako, kuvaa viatu vya mwenzako, kama yeye angekuwa mimi ningekuwa pale ningefanya nini? Hii akili ya aina hii ni muhimu sana, na tunapopata akili ya aina hii ya hisia zetu, nyumba zetu zitakuwa imara. Hili ni somo tunajitegemea, inshallah tukipata nafasi tutakuja kulifanyia semina siku zinazokuja, kitu kinachoitwa elimu ya hisia. Sawa mwenye Kayoka? Elimu ya hisia ni muhimu sana.
Sawa sawa inshallah.
Ndugu zangu akina mama, utofauti kati ya mwanamume na mwanamke ni swala la kimaumbile, na ndio maana tunafundishana hapa. Ni swala la kimaumbile, wala sio swala la aibu, ni swala la hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, walaisa dhakaru kal untha. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na hakuwa mwanamume ni kama mwanamke, hawafanani, ni viumbe wawili tofauti. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Kutokana na kumtambua Mwenyezi Mungu na alama zake ni kwamba amewaumbieni nyinyi wanaume wake zenu. Sawa, min anfusikum, kutoka katika nafsi zenu. Mwanamke ni kiumbe ambaye hakufinyangwa na Mwenyezi Mungu. Sijui kama itajuzu kusema hivyo. Ni kiumbe ambaye baada ya Adam kuumbwa alayhi salam, Mwenyezi Mungu akamtoa mwanamke kwenye ubavu wa Adam. Tuko pamoja? Sio ambaye ameumbwa peke yake, ametolewa katika ubavu wa Adam. Kwa hiyo mwanamke ni sehemu ya mwanamume, lakini ni kiumbe tofauti kabisa, anajitegemea. Lakini wote wametokana na asili moja. Na Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanamke kutoka katika mwili wa Adam alayhi salam. Hii ni aya inasomwa mara nyingi sana katika mnasaba wa ndoa. Katika hadithi muhimu inayofafanua hili ni hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba yake ya mwisho kabisa katika uhai wake, baada ya kutoa hutuba ile hakurudia tena, alifariki baada ya kwenda kuhiji Maka, inaitwa Hijjatul Wadaa, hija ya bye bye, ndio alikuwa amewaaga Waislamu, na pale alitoa usia mzito sana kwa Waislamu. Katika usia aliotoa maneno haya, istausu bin nisai khairan, na wahusieni Waislamu, wafanyieni mazuri wanawake. Karudia karibu mara tatu, istausu bin nisai khairan, na wahusieni Waislamu, wafanyieni wanawake khair. Istausu bin nisai khairan, na wahusieni wafanyieni wanawake khair. Usia mzito sana. Kwa nini? Fa innahunna khuliqna min dhil'i, Wanawake wameumbwa kutokana na ubavu, wameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waju shay'un fi dhil'i a'lahu, na kitu ambacho kimepinda katika ubavu ni kile ambacho kiko juu ya ubavu. Fa in dhahabta tuqayyimu kasartahu, ukitaka kuunyoosha ubavu unyooke kama unavyotaka wewe, kama rula, unauvunja ule ubavu. Hauwezi kujaribu kunyoosha, utavunjika. Ndio mwanamke huyo. Wa in taraktahu, ukiuacha ule ubavu, lam yazal a'waj, utaendelea kuwa umepinda. Fastausu bin nisa'i khairan, basi na wahusieni kuwafanyia kheri wanawake. Nini maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke ni kama ubavu uliopinda, ameumbwa kutokana na ubavu, lakini jinsi alivyo, hisia zake, akili yake, ufahamu wake, tabia zake ni sawa sawa na ubavu uliopinda. Huu ubavu uliopinda wenyewe hawauoni, lakini mwanamume anamuona ni kama ubavu uliopinda. Sasa wewe ukitaka kuunyosha, sasa ubavu umepinda, umekaa vibaya, kwa nini usinyoke moja kwa moja ukataka uwe kama rula hivi? Unauvunja ule ubavu. Kwa maana nyingine ni kwamba tabia za wanawake, jinsi ambavyo wanaume wanaziona zimepinda, wanaziona hawafanani na wao. Sasa ukitaka kumnyosha mwanamke awe kama unavyotaka wewe mwanamume, maana yake unamgeuza huyu mwanamke sasa anakuwa mwanamume. Mwache hivyo hivyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na wahusieni kuwafanyia kheri wanawake hivyo hivyo walivyoumbwa, huo ndio ukamilifu wao. Sasa haya maneno tuliwaambia wanaume kwamba wanawake ni sawa na ubavu uliopinda. Kuna vitu vingi wewe unaviona vimepinda, lakini kwake ndio ukamilifu. Ukitaka asipinde anyooke, basi umeoa mwanamume mwenzako, hujioa mwanamke. Au unataka yule mwanamke sasa nyumbani ageuke wewe mwanamume kitabia na kihisia. La, mwanamke ameumbwa tofauti na mwanamume. Kwa hiyo huu ni usia wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema mwanamke ni kiumbe mwenye hisia kali na ana hisia nyingi kuliko mwanamume, na matarajio yake ya kuishi kwa utulivu, mapenzi, kuthaminiwa, kutengenezewa familia na kadhalika. Haya ni matarajio ya mwanamke. Mwanamke ana hisia kali. Niliwaeleza wanaume, nawapitisha tu. Mwanamke ana hisia kali kuliko mwanamume. Kweli au sio kweli? Mnakiri au mnakataa? Nakiri. Sawa, hisia zenu kali zaidi. Na niliwapa hata siri. Labda niwaibie siri. Niliwaambia hivi, wewe mwanamume ukitoka nje huko, ukafanya madudu huko nje huko, ukafanya mavitu yako ya kijinga kijinga huko, ile unaingia tu mlangoni kwa mke wako ashakujua. Kweli au sio kweli? Wanaume wengi hawajui hicho kitu, lakini niliwapa hiyo siri. Kwa hiyo nikwambia baba fulani ulikuwa wapi? Mbona umebadilika kidogo? Vipi umechelewa? Umeanza kuwa na wasiwasi, umeanza kuwa na shaka. Dhana tu zimewajaa. Nikamwambia kama mwanamke Mwenyezi Mungu kamwekea sense, hisia kwa ajili ya malezi. Hisia imewekwa kwa ajili ya malezi ya watoto na nini. Saa nyingine si watoto wako wanacheza nje, akiumia umejua kaumia kabla hujamuona, si ndio? Unashtuka. Unaulizia fulani yuko wapi, anacheza na wenzake. Ah, hebu kamwangalieni. Wanakuwa sasa, mama kweli kaanguka, kajichubua, sijui kafanywa nini, si nilisema mimi. Nani kakuletea hiyo hisia? Maumbile yako jinsi Mwenyezi Mungu alivyoumba kwa sababu ya kuprotect, kulinda familia yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amempa mwanamke hisia ya ziada. Hii hisia ya ziada anaitumia mpaka kwenye nyumba yake sasa. Kikaa tu akimwangalia mume wake hivi sasa, huyu sio yule. Kutoka asubuhi yule sio yule kabisa, kuna kitu kimetokea hapa. Hajui ni nini sasa. Ndio maana ataanza ukisahau simu yako anachukua, anatafuta ushahidi tu wa kuthibitisha hisia zake zile. Kuchunguza na vitu vingine. Sasa nikamwambia wanaume, ukifanya madudu yako huko sawa, utagundulika tu. Kama mke wako atakuwa na hivyo atakuwa atanyamaza tu, lakini kuna mwingine hanyamazi. Atakuona umebadilika, hata kama hujabadilika, hata ukimletea na zawadi bado atatafsiri na zawadi tena, lakini sura yako sio ile. Hizi ni hisia ambazo wanawake wanazo. Kwa hiyo wanawake wako hivyo. Matarajio ya wanawake, huu ni utafiti umefanywa. Wengi waliulizwa kabla ya ndoa na wakaulizwa baada ya ndoa kwamba unatarajia nini katika ndoa yako? Cha kwanza ulichosema kuishi kwa utulivu. Niishi katika nyumba yangu kwa furaha na utulivu. Wengi walisema hivyo. Kupendwa, kuishi kwa mapenzi na mume wangu, kuthaminiwa nafasi yangu kama mwanamke, kutengeneza familia, kupata watoto na nini, ndio matarajio ya wanawake wengi kwenye ndoa. Sasa leo tunazungumzia saikolojia ya mwanamume. Wanaume wengi waliulizwa, kwanza wanaume tofauti na wanawake kwa sababu hisia zao ziko mbali sana. Si mtu ambaye hisia yake iko karibu, si mtu ambaye machozi yake yako karibu kutoka. Wachache.
Labda kwa sababu ya uchamungu au nini, lakini wengi machozi yao yako mbali, hisia zao ziko mbali. Ndio maana wewe ukikaa kwenye nyumbani kwako, kwenye kona wapi, ukaanza kulia, maswali ya wanaume mara nyingi sasa, unalia nini? Hata hicho kitu kidogo unalia, si ujinga tu, mtoto mdogo umekuwa sasa hivi. Huo ni ujinga wa nani? Wa mwanamume. Kwa sababu yeye anatakiwa muelewe mke wake kwamba hizi hisia zake zimezidi, machozi yako karibu. Sawa eh? Na mwanamke anatakiwa amuelewe mume wake kwamba si mtu mwenye hisia kama za kwake. Yeye anaweza kuona kitu kimemgusa sana, akamweleza mume wake akitarajia kwamba kitamgusa kama yeye. Sasa hamna kitu hapo. Kwa sababu gani? Hisia zake ziko mbali. Sasa unajikuta kwamba anadharau maneno yangu. Sio kweli anadharau, kwamba hujaweza kugusa hisia zake, ziko mbali. Kwa hiyo hisia za mwanamume ziko mbali kwa sababu gani? Ya maumbile yake anavyotakiwa kuwa mlinzi wa familia, ni mtu ambaye anapambana, hawezi kuwa na hisia za kulialia kila wakati za nini, itakuwa tena ule wanaume wake haupo. Kwa hiyo hisia za mwanamume ziko mbali. Mwanamume mara nyingi hutumia sana logic, maarifa yake katika kuyaendea mambo. Mwanamke anatumia hisia, mwanamume anatumia logic. Kabla hajafanya kitu anafikiria, anachambua, anakiangalia. Lakini mwanamke pale pale hisia zinamwambia afanye kitu chochote kile. Kweli au sio kweli? Kweli kabisa. Na ndio maana hata mkienda kwenye misiba huko vilio vinakuwa vya wanawake zaidi kuliko watu. Wanafikiria watazika saa ngapi, watafenyeje, watashikana, watoa yatima, sio na nini. Nyinyi huko ni kupokeana kwa kulia tu. Kila anayeshuka na begi pale kilio kinaanza upya. Kila anayeshuka na begi kilio kinaanza upya. Kila mgeni anayekuja kilio kinaanza. Wanaume wamekaa kimya, sio kwa maana hawana hisia, ziko mbali. Wanatumia logic kwamba ishakufa tayari sasa hivi. Tunataka tufanye nini? Azikwe. Tunazikaje? Tutapata wapi chakula cha wageni? Watalala wapi? Wanawake hana hiyo habari. Kwa nini? Hisia zao ziko karibu, wala sio udhaifu. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba. Wanaume hawezi kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza kufanya vitu vitano, sita, saba kwa wakati mmoja. Hapo hapo anapika, hapo hapo sijui anazungumza kwenye simu, hapo anapanga harusi sijui na send off sijui na kitu gani, hapo anashughulika na kitu gani. Vitu vyote anaifanya mwanamke kwa dakika hiyo hiyo. Huo ni mauhiba Mwenyezi Mungu amewapa. Lakini mwanamume usimpe mambo matatu, manne, matano kwa wakati mmoja, hawezi kufanya. Atashika moja tu. Kwa hiyo kama una la msingi la kumwambia, mwambie la msingi, yale mengine yaache pembeni. Baba fulani, kuna hili la kujadili, lakini kuna hili na kuna hili na kuna hili na kuna hili na kuna hili. Sawa eh? Yote yatatoka. Hawezi kuyashughulikia kwa sababu gani? Ameumbwa sio mtu wa kushughulikia matatizo mengi. Anashughulikia tatizo moja au uwezo wake wa kushughulikia ni jambo moja. Sasa usipomuelewa mume wako kwamba akaumbika hivyo, unaweza kuona anadharau au anachagua mambo. Lazima ujue utamwendea kwa tatizo gani kubwa, ili umueleze lile kubwa la msingi ndio alishughulikie. Tuko pamoja kina mama? Okay. Tunaingia sasa katika matarajio ya wanaume kwa wake zao. Utafiti rasmi umefanywa kwa wanaume wengi tu kwamba hivi nyinyi wanaume wanaulizwa katika vitu hivi 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka sijui vitu 20, kitu gani ambacho nyinyi mnadhani mnakitarajia kutoka kwa wake zenu? Ni kitu gani mnadhani? Ni kitu gani kina mama?